Karibu katika darasa letu la uwekezaji la UTT AMIS, na leo hii naenda kuelewesha juu ya habari ya UTT na mifuko yake sita na namna utakavyoweza kujiunga. Utakaponifuatilia katika video hizi utapata kuelewa kwamba ni namna gani utaweza kujiunga UTT, lakini na ni faida zipi utakazozipata UTT. Kwa kwanza kabisa tuanze na maana ya UTT AMIS. Maana ya UTT AMIS ni kile kirefu cha UTT ni Unit Trust Tanzania, ambapo sa UTT AMIS yenyewe ni kampuni ya serikali ambayo inafanya kazi ya kukusanya fedha za watu wenye kipato kidogo, cha kati, lakini pia kikubwa kwa ajili ya kwenda kuziwekeza kwenye vitega uchumi ambavyo vinaweza kuzalisha fedha, na baada ya kupata faida ndipo hurejesha ile faida kwa wawekezaji wake. Lakini pia dhumuni la UTT ni nini? Dhumuni la kwanza ni kukusanya fedha ambazo inazikusanya kwa niaba ya wananchi na kuenda kuziwekeza. Dhumuni la pili, baada ya kuziwekeza, ugawa zile faida kwa wawekezaji wake. Lakini pia tunapoangalia UTT inatoa asilimia 12 na kuendelea kwenye kila mfuko. Ina mifuko sita, lakini inatoa kuanzia asilimia 12 na kuendelea, ambapo asilimia 12 ni riba ambayo unaipata kwa fedha zako ambazo unakuwa nazo kwa mwaka mzima. Tafsiri yake kama umeweka milioni 1 kwa mwaka mzima utapata asilimia 12 ya milioni 1 ambayo ni sawasawa na 120,000 jumla ya mwaka mzima, ambapo sasa ile pesa unayopata 120,000 tafsiri yake na yenyewe itaenda kuzaa faida kama sehemu inaitwa compound interest, ambayo ni sehemu ambayo tutakayoiona katika mnyororo ama mfululizo wa kipindi chetu hichi cha UTT tunachojifunza moja kwa moja. Tafsiri yake ni kwamba faida kuu unayoipata katika UTT ni asilimia 12, lakini haitokuwa asilimia 12 azi kama ni kwenye ile kiasi ambacho umeweka. Kadri ya kiasi kinapozidi kuongezeka na kile kinachoongezeka kama faida na kile kinazaa faida. Kwa mfano kama milioni 120 ikishaongezeka, tafsiri yake na yenyewe inaenda kuzaa faida. Lakini pia tutapata faida gani katika UTT tunapowekeza? Faida ya kwanza tunayoipata ni kupata nafasi kwa wawekezaji wadogo kuwekeza kwenye masoko ya fedha na mitaji na kupata faida shindani. Kwa mfano, wewe huwezi kuwekeza moja kwa moja kwenye bond, huwezi kuwekeza moja kwa moja kwenye hisa, huwezi kuwekeza moja kwa moja kwenye amana za mabenki, amana za makampuni ya corporate. Tafsiri yake ni kwamba wewe utapata nafasi ya kuweza kuwekeza katika UTT AMIS, lakini UTT AMIS wanaenda kuwekeza kwenye hivyo vitega uchumi, kwenye hisa, kwenye bondi za serikali, kwenye bondi za mabenki na kwenye amana za fedha ambazo zina uhakika wa kuzalisha fedha. Kwa hiyo hii ndio hatua ambayo ukiweza kufanikiwa kuipata itakusaidia sana na wewe utaweza kufanikiwa, kwa sababu hauwezi kufika sehemu hizo kuwekeza na au hauwezi kuchambua namna ya kuweza kuwekeza, lakini UTT AMIS kuna wataalamu wa fedha ambao ni kuna analyst wazuri wanaoweza kufanikiwa kujua kitega uchumi kipi ambacho kinazalisha fedha vizuri ama ni kampuni ipi ambayo inazalisha fedha vizuri na kuweza kuwekeza kwa niaba yako na kuweza kufanikiwa kupata hizo asilimia 12 na kuendelea katika kipindi cha mwaka mzima na kupata faida za compound interest. Lakini faida ya pili ni kupata riba ya asilimia 12 kwa mwaka. Tafsiri yake ukiwekeza UTT AMIS utapata asilimia 12 kwa mwaka, ambapo tumetoa mfano kama umewekeza milioni 1 utapata 1,020,000 kwa mwaka mzima. Na hapa unaweza kusema milioni 120,000 ni hela ndogo, lakini ni hela kubwa kwa sababu wewe unapokuwa umewekeza kwenye biashara, tafsiri yake ni nini? Kuna cost fee za pango, kuna cost fee za kupata mzigo, kuna cost fee. So hii 120,000 unayopata kwa milioni 1, tafsiri yake na yenyewe haitobaki vile vile baada ya mwaka mmoja, itaanza na yenyewe kuleta asilimia 12, na faida itakayozalika tena na yenyewe itaanza kuleta asilimia 12. Kadri ya faida zinavyozidi kuongezeka, tafsiri yake na zenyewe zinazidi kuongeza faida nyingine. Lakini pia ni faida ya tatu ni faida ya mrundikano ama tunaita compound interest. Compound interest ni nini? Compound interest ni pale faida yako imezaa faida nyingine, ndio tunaita compound interest. Kwa hiyo ina maana ulikuwa una milioni 1 alafu imeongezeka imekuja milioni 1,120,000. Tafsiri yake ni kwamba faida utakayokuwa ukipewa 12% hautapewa kwenye milioni 1, utapewa kwenye 1,020,000. Tafsiri yake na ile 120,000 iliyoongezeka imeanza kuzaa nini? Faida. Lakini pia tunapozungumzia compound interest, tafsiri yake ni kwamba kadri unavyozidi kuacha pesa yako muda mrefu inazidi kuongezeka sana na kwa ukubwa zaidi. Lakini kitu cha nne ama faida yani unaweza kuipata ni uwekezaji salama, pesa zako haziwezi kupotea kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wataalamu ambao wanatafiti katika vitega uchumi vyenye uwezo wa kutoa fedha, lakini pia UTT AMIS na wasimamizi wengi ambaye mmiliki kwanza ni serikali, lakini pia wasimamizi ni masoko ya fedha na mitaji Tanzania, lakini pia maregulators wake ni wote wako katika hatua za uimara. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ni salama kabisa, huwezi kupoteza pesa zako katika hatua yoyote. Lakini pia tukiangalia faida ya tano ni kupata pesa zako kirahisi kipindi unapozihitaji. Katika mifuko yote hii sita tutakayokwenda kuiangalia, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukapata pesa zako kipindi pale unapozihitaji pasipokuwa na shaka yoyote. Mfuko itategemeana lakini na mfuko sera yake jinsi ilivyo. Kuna mfuko unaweza ukapata pesa yako ndani ya siku 3 na mifuko mingine unaweza kupata pesa zako ndani ya siku 10 pasipo kuweza kubuguziwa kabisa. Lakini faida ya sita ni kupata bima. Baadhi ya mifuko inatoa bima na tutaona ni mfuko mmoja tu ambao unakuwa unatoa bima na tutaangalia ni bima zipi zinazotolewa katika ule mfuko. Lakini pia faida ya saba ni kupata gawio baadhi ya mifuko. Kwa hiyo unaweza ukawekeza UTT na kwa lengo la kuwa unapata gawio na ukawa unapata gawio. Na jambo jingine unaweza ukatumia ama kuchukua sehemu yako ya uwekezaji kuiweka kama dhamana ya mkopo benki. Hiyo ndio faida ya nane. Na tafsiri kama una milioni 10 unaweza kukopa benki milioni 5. Hii ni baadhi ya mifuko ambayo nitaielezea ambayo inaweza kuitumia kwa ajili ya kukopea fedha ya 50% ya fedha yako katika benki zilizoko hapa Tanzania. Kwa hiyo hizi ni faida tunazoweza kuzipata katika eneo la uwekezaji wa UTT AMIS, na hapa tunaangalia kwamba katika UTT AMIS tuna mifuko sita. Mfuko wetu wa kwanza unaitwa Umoja Funds. Mfuko wetu wa pili unaitwa Wekeza Maisha. Mfuko wetu wa tatu ni mfuko wa watoto. Mfuko wetu wa nne ni mfuko wa Jikimu. Mfuko wetu wa tano ni mfuko wa Ukwasi. Mfuko wetu wa sita ni mfuko wa hati fungani. Tutaangalia katika mifuko hii sita, mfuko minne ya kwanza yote inawekeza katika vitega uchumi hatarishi, lakini kuwekeza kwenye vitega uchumi hatarishi sio kwamba haiwezi kuleta faida, inaleta faida, na faida hizo tutaziona kwamba yani inawekeza kwenye hisa ambapo kuna kupanda na kushuka kwa bei, lakini wataalamu walioko kwenye UTT AMIS wanachagua zile kampuni zilizoorodheshwa kwenye hisa zenye uwezo mkubwa wa kuzalisha fedha kama NMB, CRDB, TBL, yani makampuni makubwa yale ambayo yana uwezo wa kuzalisha fedha pasipo kupoteza mtaji wa wawekezaji. Kwa hiyo sasa tafsiri yake inawekeza kwenye sehemu hatari hii mifuko minne, kwa hiyo inaweza kupanda na kushuka, lakini inafanya vizuri sana. Tutaiona katika maelezo yake ya mfuko mmoja mmoja. Lakini pia mifuko miwili, mfuko wa Ukwasi na mfuko wa hati fungani, zinawekeza kwenye amana za serikali na kwenye amana za kampuni. Tafsiri yake ni kwamba zina uhakika wa kuanzia 12% na kuendelea pasipo kupungua 12% na haiwezi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ni mifuko inayowekeza maeneo salama yasiyo na vihatarishi. Langu jina naitwa Pamphilius Leonard Lushoke, ni mkufunzi wa masuala ya fedha na uwekezaji ambaye nimeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Usikose katika sehemu ya pili tunapokwenda kuchambua mfuko mmoja baada ya mwingine, na katika sehemu hiyo utapata kuelewa kwa undani zaidi, lakini pia utapata kutokana na malengo yako binafsi, utaweza kuchagua mfuko ambao wewe utakaoupenda kwa ajili ya kujiunga.